Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump hakika alipigwa risasi na muuaji au kipande cha risasi moja. Shirika la upelelezi la Marekani FBI lilisema siku ya Ijumaa na kusitisha maswali juu ya namna alivyojeruhiwa mgombea huyo wa chama cha Republican katika mkutano wa kampeni zake, hasa kutoka kwa mkurugenzi wa shirika hilo Christopher Wray mapema wiki hii. Kilichompiga rais wa zamani Trump kwenye sikio ni risasi, iwe nzima au imegawanyika vipande vidogo, ilipigwa kutoka kwa bunduki ya marehemu, FBI ilisema katika taarifa ya barua pepe iliyotumwa katika vyombo vya habari mbalimbali vya nchini Marekani. Sikio la kulia la Trump lilitapakaa damu Julai 13, 2024 baada ya kujeruhiwa wakati wa mkutano wa kampeni huko Pennsylvania, huku FBI ikichukua jukumu la kuchunguza shambulio hilo lililohusisha mtu mwenye bunduki kufyatua risasi 8 kutoka nje ya eneo la usalama la tukio. FBI inasema jaribio hilo lilikuwa ni jaribio la mauaji. Lakini mkuu wa FBI Christopher Wray aliwaambia wabunge wa Marekani siku ya Jumatano kwamba kulikuwa na shaka kuhusu kile kilichomjeruhi Trump katika sikio lake. Chama cha Republican kimechapisha kupitia mtandao wa kijamii wa Truth unaomilikiwa na Trump kwamba nadhani huo ndio msamaha bora zaidi ambao tutapata kutoka kwa mkurugenzi Wray, lakini imekubaliwa kabisa. Huku Trump akishutumu FBI kuwa sehemu ya mpango wa kupanga njama dhidi yake. Trump ameandika kupitia mtandao wake wa Truth akisema, hapana, ilikuwa kwa bahati mbaya. Risasi ilipiga sikio langu na kulipiga kwa nguvu. Hakukuwa na glasi, hakukuwa na vipande. Hospitali iliita jeraha la risasi sikioni, na ndivyo ilivyokuwa. Si ajabu kwamba FBI iliyowahi kusimuliwa imepoteza imani ndani ya Marekani, alisema Trump. Uchunguzi wa New York Times uliochapishwa Ijumaa ulisema uchambuzi wa kina wa njia za risasi, kanda, picha na sauti unaonyesha kuwa Trump alipigwa na risasi ya kwanza kati ya 8 iliyopigwa na mtu mwenye bunduki. Ikumbukwe kuwa shambulio hili limempelekea aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya Secret Service ambao wanahusika na ulinzi wa viongozi wakubwa nchini Marekani, Kimberly Cheatle, kujiuzulu mapema wiki hii. Cheatle alijiuzulu kwa kukiri kuwa alishindwa kufanya jukumu lake la kusimamia ulinzi wa Donald Trump katika mkutano huo wa Pennsylvania. Lakini pia Cheatle, wakati akihojiwa na bunge maalum la Congress la Marekani, alisema ya kwamba majibu mengi aliyokuwa akiyatoa aliyewalenga FBI, akisema anategemea taarifa kutoka kwa FBI ili kuweza kuthibitisha chochote kile, na hivyo asingeweza kujibu baadhi ya maswali.